Ungana nasi kwa kusubscribe Ngwenje TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenje TV, lakini katika Twitter pia utatupata kwa Ngwenje TV moja. Hata hivyo, habari kama hizi pia unaweza ukazipata katika ukurasa wetu wa Facebook. Unaandika Mohamed Ngwenje au Ngwenje Mohamed, utatupata live bila chenga na utapata habari mbalimbali za kiburudani, michezo, kitaifa na kimataifa hapa hapa Ngwenje TV. Kufuatia mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wafanyabiashara mkoani Morogoro wameshauriwa kutopandisha mazao bei ya juu ili kuwapa nafuu Waislamu wanaofunga katika kipindi hiki. Mwandishi wetu Mwajuma Rambo kutoka Morogoro ameongea katibu wa Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Morogoro, OSTADHI Khairati, na hapa anaongea Khairati.
Rahman Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mambo kama mawili matatu ambayo nataka kuyasema. Kwanza, kuwahusia waumini wa dini ya Kiislamu kuingia katika ibada hii ambayo ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Ni nguzo ya nne katika nguzo ya Kiislamu kwa maana ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa wale ambao watakaojaliwa wenye uwezo na afya, tunatakiwa tufunge kwa kufata misingi na kanuni zilizowekwa kwa ajili ya funga hizo. Tujitahidi kwa sababu ni mwezi wa kufanya maghfira, ni mwezi wa kuomba dua, ni mwezi wa Qur'ani. Tushikamane na kupambika katika mienendo hiyo. Lakini vile vile ni mwezi ambao wafanyabiashara huwa wanautumia kama chumo kwao. Tunawaomba na kuwanasihi waache kupandisha bei za biashara kwa sababu wafungaji wanahitaji nusura kupitia kwao. Lakini vile vile hata kutokupandisha na kushusha bei vile vile na yenyewe itawasaidia kwao kupata thawabu kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo nawanasihi na wafanyabiashara wajitahidi na wenyewe kuwa ni sehemu ya chumo kwao katika ibada hii, na wenyewe wapate fadhila na thawabu za kushusha bei ili wafungaji waweze kupata nusura. Lakini vile vile kuna swala zima la ugonjwa wa corona. Tujihadhari. Tumeruhusiwa bado kwenda kufanya ibada misikitini, lakini tunachotakiwa ni kuzingatia zile kanuni na taratibu zinazotolewa na Wizara ya Afya pamoja na viongozi wa dini. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ameshaelekeza na ameruhusu tuendelee kufanya ibada. Na swala la tarawih tunatakiwa tuifanye kwa ufupi. Na ninashauri kwa mkoa wa Morogoro kama tutaweza basi, kwa sababu ni sunna kuswali raka 23, lakini tunasuniwa hata kuna swala 8 na zenyewe zimethibiti. Kwa hiyo tunaweza tukatumia kuswali raka 8 ili kufupisha watu kuwa katika ule msongamano. Na kujihadhari kama msikitini, kabla ya kuingia tuoshe mikono, na baada ya kila swala tuhakikishe tumepiga dawa misikiti na kuifunga ili tuweze kupata fadhila, kufunga vizuri na dua zetu ziweze kupokelewa. Na ni mwezi wa dua. Kumi la kwanza ni kumi la rahma ambalo tunaanza nalo, kumi la pili ni kumi la maghfira la kuomba sana dua, lakini kumi la tatu ni la kuacha huru na moto wa jahannam. Basi tuanze na kumi la kwanza la rahma, tuombe sana, tukithirishe sana kuomba dua ili Mwenyezi Mungu atukubalie maombi yetu na kutuondolea janga hili la corona. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Utaratibu wa Uislamu kwenye mwezi wa Ramadhani huwa watu wanafuturishana, wanaikaribishana na kufuturishana, ili agizo limeshatoka kwa Mheshimiwa Mufti kwamba saizi hakuna kufuturishana, isipokuwa wale ambao wana uwezo wawafungashie vile vyakula ambavyo watapewa na watu wakapike wenyewe majumbani mwao. Lakini hata hiyo tumewanasihi vile vile watu misikitini waje na miswala yao, waswalie kwenye miswala yao, wakimaliza waondoke nayo. Lakini tumeomba watoto wapumzishwe majumbani na wale watu wazima ambao wenye maradhi ambayo yale ni sugu, kwa maana ya wenye kisukari, wenye presha, wapumzike majumbani katika mwezi huu ili kuepusha au ugonjwa uliokuwepo sasa hivi. Sote sisi tunatakiwa tufunge. Wale wenye maradhi wanatakiwa, kuna utaratibu wa kumfutulisha mtu kwamba wewe ufungi na una maradhi, basi unatakiwa umfutulishe mtu. Yeye anapokuwa amefunga basi utakuta umepata fadhila za wale wenye kufunga. Lakini kama ni maradhi ya kuendelea, wewe utamfutulisha mtu, na wanazuoni wanatuambia kuna kulipa kibaba.
Lakini sasa hivi tunachoangalia kwa wenyewe maradhi ya kawaida ambayo mtu labda una maradhi sasa hivi baadaye utakuja kulipa, hilo itakuwa halina shida, kwa maana utasubiria kama una maradhi ya kupona ya kawaida, baadaye ukishapona basi utakwenda kulipa baada ya mfungo huu wa Ramadhani. Lakini kama ni yule mgonjwa ambaye yeye sasa hafungi na hawezi kufunga kabisa, ndio atatakiwa kuwa anafutulisha mtu kwa kila siku inshallah.
Hata hivyo, Ostadhi Khairat ametoa wito kwa mashehe kuanzia ngazi za kata, wilaya na hata mkoa pia kujitokeza kuchukua fomu kwa ajili ya kupata mafunzo yatakayowapatia vyeti, mpango ambao umeandaliwa na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari bin Zuberi bin Ali ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Waislamu Tanzania.
Mheshimiwa Mufti amefanya jambo zuri, jambo jema, kwa sababu kuna watu wengi, mashehe wengi, walimu wengi wamesoma kwenye madrasa ambazo zilikuwa hazitoi vyeti. Na ukiangalia elimu walizokuwa nazo ni elimu zenye uwiano na hiyo ambayo alikuwa anahitaji. Ina maana katika hii elimu ya dini kuna elimu ya msingi, kuna elimu ya sekondari, kuna elimu ya chuo. Kwa kuna watu wana elimu hizo lakini hawana vyeti kutokana na madrasa ambazo wamezisomea. Kwa Mheshimiwa Mufti ameliona hilo na akaamua sasa kuwafanyia kama ni training, kama ni tuseme ni mazoezi fulani ambayo yataonyesha uwezo wako ili uweze kupewa cheti. Kwa sasa hivi ameanzia ni cheti cha thanawi ambacho atawapa wale ambao wana elimu hiyo. Kwa katangaza kwa mashehe wote, walimu wote wa madrasa ili wajitokeze na wapewe vyeti hivyo. Kwa mkoa wa Morogoro, falilahi alhamdu, watu wameitikia kwa mwitikio mzuri kwa sababu ni watu wengi, mashehe wengi wamesoma lakini hawana vyeti hivyo. Na wakitaka kwenda kujiunga, hata ukiomba CV zao, labda kwenye uchaguzi tumeomba CV zao, wanaeleza tu nimesoma kwa mwalimu fulani, mwalimu fulani, mwalimu fulani, mwalimu fulani. Lakini ana elimu gani? Amejitathmini mwenyewe, bana, mimi nina thanawi, mimi na ibtidaia, mimi na jami. Kwa amejitathmini kwa utaratibu huo. Sasa kwa sasa hivi baada ya kutoka tangazo hili, tayari kuna baadhi ya mashehe ambao wameshajitokeza kwa ajili ya kuomba kuchukua fomu hizo ili wajaze na wenyewe wajiunge na taratibu hizo.